E bwana, unaambia asiyekubali kushindwa siku zote waga sio mshindani. Nakwambia bwana, na nakwambia pia mwanamke huwa ana nguvu yake binafsi kabisa ya ziada ambayo inaweza kukufanya mwanamume ukashindwa kukurupuka popote pale. Sasa huyu hapa B Level B, Baba Levo, huyu hapa fundi majumba aka Chawa, Blue Chawa, unaona Baba Platinum, yeye bwana amekubali kushindwa. Kama unavyojua wiki iliyopita alikuwa na purukushani nyingi sana kuhusiana yeye pamoja na wake zake wawili, naweza nikasema hivyo, kati ya Mama Ruby pamoja na Asma. Bwana Mama Ruby yeye amezaa naye watoto wawili ambao ni Ruby pamoja na Platinum sasa hivi, na lakini huyu mwingine bado hajabahatika kupata mtoto, lakini walikuwa wanaishi pamoja. Sasa ilitokea purukushani, Baba Levo alileta zawadi. Sasa bi mdogo nini, si unajua bi mdogo wanakuwa wana mashauzi mengi, kaposti bi mkubwa akawa amekasirika kitu kama hicho, ukawa ugomvi kiasi kwamba Baba Levo naye akaondoka nyumbani. Alikati kwa kipindi chake cha jana na leo kupitia Wasafi FM akazungumzia swala hili hapo, umeona. Kwa hiyo kukatokea na purukushani nyingi za hapa na pale. Mwisho wa siku Baba Levo bwana akaja akasema bwana amemuomba msamaha Mama Ruby na amerejea nyumbani. Maisha yameenda, amemsamehe na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa siku ya jana Baba Levo amepitia ukurasa wake, kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ametufahamisha Watanzania kwamba rasmi sasa ameachana na yule bi mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Asma. Umeona bwana. Kwa hiyo Baba Levo kama unavyoona hapo katika hii hapo posti, mpenzi mtazamaji, ameandika kwamba nimeamua kuanza upya. Na kwamba nimeamua kuanza mwanzo. Yaliyotokea ni kwa sababu yangu, nimeona tuishie hapa Asma ili kila mtu aendelee na safari yake ya maisha. Kiukweli mke wangu Mama Ruby ndiye mama na nguzo ya familia yangu. Anakwambia ananilelea watoto wangu watano, hivyo anakwambia naliheshimu hilo. Bye. Umeona bwana. Kwa hiyo Baba Levo ameconfirm kabisa hapo kwamba ameachana rasmi pamoja na huyu aliyekuwa pia mchumba wake ambaye anafahamika kwa jina la Asma, kwa kuandika hivyo katika ukurasa wake huu wa kijamii kwamba bwana inabidi sasa hivi wafike mwisho na yeye ameanza upya, kila mtu afanye safari zake. Yeye Mama Ruby ndo mama ambaye anamlelea watoto wake watano, hivyo anamheshimu sana. Umeona bwana, ni jambo zuri kama umeamua kukubali hivyo Baba Levo sio mbaya, kwa sababu ndio hivyo, mwisho wa siku mmoja lazima ashuke chini ili muweze kumove, au sio bwana? Katika familia lazima inakuwa hivyo, mkiwa mnagombana wawili, mmoja anatakiwa kidogo ashuke chini. Sasa Baba Levo kaona atulie tu, kwa sababu kaangalia Mama Ruby ana nguvu, kwa sababu tayari ana watoto wawili na pia ana watoto watatu ambao anawalea pale, ambao sio wa kwake. Umeona, huyu mwingine yeye hana mtoto hata mmoja. Umeona, ingawa alishawahi kuwalea huko, lakini ndio hivyo. Unaona bwana, Mama Ruby anaishi naye, basi kaamua kutulia na Mama Ruby, sio mbaya bwana. Kila laheri B Level Bar. Bwana, na sisi tunawatakia kila laheri, na pia Asma pia naye tunamtakia kila laheri katika familia atakayoenda kuianzisha huko upya, au sio bwana? Hii hapa ni Mpimbwe Home, mpenzi mtazamaji, na unaweza kutupia comment yako yote hapa, na usiache kusubscribe hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku na kila saa. Hii hapa ni Mpimbwe Home.